Prince Dube Mutambalile kambani. Si unanielewa hivi? Yanga jamani ilicheza leo, mmeiona? Unajua Yanga wana tabia za kihalali, wanabadilika kulingana na siku zinavyoenda. Yaani mashindano yanavyoendelea ligi inavyoendelea kuchachamka ndio Yanga anazidi kubadilika. Si unanielewa? Kwa staili hii nawaelewa watu wanapokuwa wanapakataa Zanzibar.
Guantanamo Bay.
Guantanamo Bay, yani hapa tupo KMC, sio Guantanamo Bay. Mambo ndo kama unavyoyaona, watu wamekasirika kweli kweli. Haya, tukienda huko Guantanamo Bay, Jadu ndio paa tunaingia Guantanamo Bay tarehe 1 inaingia paa, inakuwaje?
Bwana mwanao kafunga leo yule pale mpiga picha. Shekani.
Yani bonge la goli rafiki yangu, ndio maana unaambiwaje, yani unapokuwa na kikosi kipana sawa, unabidi wachezaji vijana kama wale uwape nafasi. Wachezaji vijana kama wale unawafundisha kwamba taratibu mnaingia kwenye kikosi, hamtumii pupa, hatutumii kuwajaza majina makubwa, tunawaacha kwa nafasi yao, kwa muda wao. Simuona leo Shiani kaingia kafunga goli zuri kabisa.
Baraka, mara baada ya mchezo wa Namungo, mashabiki wa Yanga walionekana kuwa na wasiwasi na kocha. Baada ya mechi hii pengine wanalipi la kumwambia kocha?
Ndio maana nakwambiaje, yani kwa Yanga unavyoiona inavyocheza, Yanga wanacheza kulingana na siku zinavyoenda. Yanga kila siku wanabadilika. Yaani unavyomuona Yanga kila siku anabadilika na anakupa kitu cha tofauti. Si umeona? Yaani wewe unaweza kumuongelea kocha, lakini hebu angalia leo Yanga Africa ilivyokuwa inacheza. Unaweza ukaongea dauti yote kuhusiana na kocha? Hapana. Maana yake nini? Sisi tunacheza kulingana na mechi. Mechi ya Namungo inajulikana kule ni mbali kwanza kiusafiri, panajulikana wachezaji wanapata mauchovu, inajulikana Namungo anakamia na wanafanya vitu vingi sana vya ajabu nje uwanja. Kwa hiyo ni lazima mechi iwe na mazingira fulani yasiyoeleweka. Lakini unamkuta Yanga KMC kwenye uwanja wake wa nyumbani. Huyo ni JKT, timu ambayo wanazoea kutukamia kweli kweli, timu ambayo alifika muda Marcel Bwire ametuvaa kichwani, anatuona kama anatuweza. Lakini hebu ashumu leo kilichomkuta ni aibu, ni udhalilishaji.
Kinachofuata ya Simba, taarifa gani ya kumwambia?
Hizi ni salamu. Sasa wewe kama tarehe 1 nina mechi na Simba leo namshona mtu goli 5, wewe huoni kama salamu hizi?
Na kila mechi ukifuatilia statistics zinasema kila mechi inapoelekea kwenye dabi Young Africans mchezo moja nyuma akishinda zaidi ya goli 4, kinachofuata ni goli 2 na zaidi.
Sasa mtu anayeshinda goli zaidi ya 4 au 5, mechi inayofuata anaenda kucheza kweli akose kufunga goli hata 2? Yaani angalia tu kwa hesabu za kawaida. Mtu ana mechi iliyopita ameshinda goli 5. Mechi inayofuata kweli acheze bila kupata goli? JKT ndio moja ya timu yenye safu ya ulinzi nzuri, lakini wameruhusu chuma 5 mbele ya Young Africans. Chuma 5. Umemuona Depu, what a striker. Anapiga heda kama anapiga na mguu. Umemuona Prince Dube? Sasa leo ndo mtaelewa kwa nini Young Africans tunamng'ang'ania Prince Dube na kwa nini tunampenda Prince Dube.
Alichokifanya Shabalala kinamaanisha nini baada ya kufunga goli? Ile style.
Ni top experienced player. Yaani maana yake kwamba mimi ni player wa level za juu kabisa kwenye nchi hii ya Tanzania. Na kweli anakidhihirisha. Anapiga goli la ufunguzi na goli la umakini, goli zuri, goli tamu, na Yanga inaenda kushinda magoli 5.
Pengine kwa majirani hii huenda ikawa salamu.
Sio huenda. Hii ni salamu, sio masema wao timu yao imekamilika bwana. Sio sema timu yao nzuri. Si mpaka wanatuma watu wa propaganda bwana, waanzishe propaganda za kututoa michezoni. Sasa sisi baada ya kutoka mchezoni tunamshona mtu 5.
Wenyewe wanasema wamejipata sasa hivi.
Wamejipata. Sasa wewe umejipata, mwenzako kajipata kabisa. Yaani wewe umejipata, mwenzako ana goli 5. Wewe unajipata umeshinda ngapi leo?
Wana mchezo wao baadaye.
Lini?
Baadaye sana.
Baadaye akishinda 5 niite mbwa niko makumbusho pale.
Akishinda
5 niite mbwa niko makumbusho na nabweka.
mara pa kwenye dabi akashinda.
Dabi
Dabi hiyo sasa.
Ya Jumamosi.
hii ambayo hawaitaki. Wewe unasema mara papo akashinda wenzako dabi hawaitaki.
Hawaitaki tena.
Sasa wewe unazungumzia dabi gani hapa?
Wakati wao dabi wanasema wanaelekea huko.
Bwana karibuni, tumeanza na 5 leo inshallah Mwenyezi Mungu ni mwema, sasa zikawa 6, 7, 8, 9 mpaka 20.
Wanaelekea. Vipi pengine labda wakipata matokeo iwezi kuwa surprise upande wenu.
Hawezi kupata matokeo, sio pengine labda. Simba kupata matokeo mbele ya Yanga hawezi. Yaani hawezi. Kinachomfunga Simba na sikiliza, kinachomfunga Simba ni standard na quality ya Young Africans, sio bahati nasibu wala sio ndorute. Ni quality ndio inaomwamulia. Mimi nina Prince Dube wa moto namna hii ambaye sasa hivi anaonesha anaitaka dabi. Sawa, na Depo ambaye kila mechi sasa hivi ana uwiano wa mechi 4 na goli 4. Si umeelewa? Na mtu anaitwa Mudathiri haya basi. Yaani kama kazaliwa upya, si umeelewa? Bado kuna vijana hapo, unamuona huyo Okelo. Accuracy, pass accuracy, brain kubwa, utulivu hali ya juu. Kuna Damaro pale katikati. Wewe unamtaka nini Young Africans? Unamtaka nini Young Africans?
Pengine hapa mnawaambia nini sasa mashabiki wa Simba?
Mashabiki wa Simba sisi tunaendelea kuwatumia salamu, tunawaambia kwamba hii ndio Yanga Afrika. Yanga Afrika hata siku moja usione kama unafanana nayo wala usihisi hata mara moja kwamba unaiweza.
Shukrani sana.
Asante.